Naitwa Bashiri Mmoja, mkurugenzi wa Manispaa ya Songea. Leo tunayo furaha kuwajulisha wananchi wetu wa Manispaa ya Songea pamoja na watumishi wenzangu kwamba kama tulivyoahidi kwenye kusainishana mkataba ambao tulifanya tarehe 25 mwezi wa 6, lakini tulielekezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba tumkabidhi mkataba mkandarasi tarehe 5, tulifanya hivyo mwezi huu. Siku 10 baadaye, kwa maana ya leo tarehe 15, tumekuja kwa ajili ya kumkabidhi eneo sasa la utekelezaji wa mradi. Kwa asubuhi tumeanza na kikao cha kawaida ambacho kimejumuisha uelewa pamoja na consent za mkandarasi, ikiwa na mhandisi mshauri wetu pamoja na waratibu wa mradi, tukaelezana. Kwa tulianza na kumkabidhi site ya Manzese A, baadaye tukafuatia barabara ambayo inapita kuzunguka soko la Manzese A, baadaye tukaenda Manzese B tukamkabidhi, lakini tukaenda pia kwenye barabara nyingine ndani ambayo ni surrounding ama inazunguka mazingira ya soko, tumemkabidhi. Na sasa tumefika kwenye eneo la Lilambo ambapo tumemalizia kumuonesha barabara zote ambazo zitaingia zikiwa zinatengeneza kilomita 1.7 kwa eneo hili. Hapa tuko kwenye point ya mwisho. Tumeshamkabidhi pia eneo la tutakapotekeleza mradi wetu kwa maana ya ujenzi wa kile kiwanda agro processing industry pamoja na miundombinu yote ambayo imeainishwa kwenye mkataba. Kwa sasa hivi tuko kwenye point ya mwisho ya barabara ambayo inaungana na barabara ya Mbinga Songea, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo. Kwa hiyo mkandarasi mpaka sasa hivi ahadi yake ni ile ile na tunadhani kwamba atatekeleza kama alivyoahidi. Lakini ambacho tumempa precaution ama tahadhari ni kwamba mji wetu una mvua nyingi, atengeneze program ambayo itaendana na hali halisi ya eneo letu, isije ikamzuia huko mbele akaleta sababu. Hapata kuwepo na sababu yote, naye ananisikiliza. Kama unisikilize kwa Kiswahili, I won't listen to any excuse in relation to weather issues, because you have got into the site knowing very well the weather condition and the weather forecast for this region. Rains normally commence in November, and we are talking about heavy rains. If you want a testimony, then you go and talk to Siet. But we who are staying in this area, we know type of rain that we receive. So since our road needs tarmacking, they need a drainage system, so you have to take into account in relation to your program.